Namshukuru Mungu. Jumapili nilishukuru, lakini namshukuru Mungu tena kwa shuhuda ambazo amenipa.
Amen.
Kuna mzigo tulikuwa tumeagiza toka nje ya nchi wa nguo, suruali na t-shirt. Tutegemea ufike mwezi uliopita katikati, lakini ukawa umechelewa sana. Kwa umetutia wasiwasi, lakini tukawa tumeendelea kuomba kwenye madhabahu hii. Baba, nashukuru kwa sababu mzigo ule umefika.
Amen.
Jumatatu tuliweza kupokea na tayari uko dukani. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Lakini pia nikushukuru sana Baba kwa ufunuo wa mguso ule, mkesha wa mguso siku ile ya Ijumaa.
Amen.
Kwa kweli mimi Mungu alinigusa.
Amen.
Na nilikuwa na site moja ya biashara ambayo nilikuwa nilishalipia toka mwezi wa 6, lakini nilivyoleta mashine tu nataka kuiweka pale, ni mahali pazuri, akaingia mtu tu akaingia kati pale akawa anazuia, akaweka hapo kitu chake. Yule mwenye eneo ni kama anamuogopa, nimekuwa naenda naye kila nikienda ananizungusha. Sasa kwenye ule mkesha wa mguso ni jambo nilimuomba Mungu kwenye ule mkesha, na nikamwambia Mungu, nikitoka asubuhi nikiamka ndio nawaya. Kweli nimeamka nikaenda nikaona ule mkurugenzi wa ile eneo akamuita yule anayesumbua ambaye ameshikilia nafasi yangu pale, akamwambia alo, unapaswa uondoke hapo leo. Yule akakataa kataa, anakuwa mkorofi korofi tu, japokuwa amepangishwa na mwenye eneo. Basi akamwambia we mpaka kesho huo umeondoka. Akawa anagunaguna pale, lakini akaniambia alo, kesho uje na vitu vyako uweke hapa. Kwa kweli mimi ni mguso wa kiungu, nimefuatilia mwezi mzima, anasumbua tu anasumbua mpaka anasema.
Amen.
Siku moja nikamwambia mchungaji, mbona vitu vingine ni vidogo sana, lakini bado tunakutana na vizuizi. Kwa kweli ule mkesha wa mguso mimi nimeona nimeguswa. Amen.
Amen.